Hapo tarehe 26 mwezi wa 4, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe Dr. Francis alimuita ofisini, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Maji alikuwepo na tulisitisha mkataba kwa ajili ya utekelezaji ambao ulikuwa ulizishi, kwa sababu ulikuwa ni miezi 6 na aliongeza miezi 6 tena na alikuwa 20% tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kusitisha mkataba huo ambapo alikuwa ametekeleza kazi ya shilingi bilioni 1.4. Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kusitisha mkataba, taratibu zingine za manunuzi ziliendelea, ambapo tarehe 1 mwezi wa 7 mradi huu tulianza kutekeleza kwa njia ya force account. Katika utekelezaji wa mradi huu ukiwa na mkandarasi ambao Helpdesk alikuwa na kazi tatu tu za kutekeleza. Kazi ya kwanza ilikuwa ni uboreshaji wa chanzo cha maji. Kazi ya pili ilikuwa ni kujenga chujio, na maana yake kwamba kutibu maji na kuondoa tope. Na kazi ya tatu ilikuwa ni ulazaji wa mabomba yenye kilomita 85. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusitisha na kuanza kutekeleza kwa njia ya force account mradi huu, wataalamu wa RUWASA, wataalamu wa ndani tuliweza kusitisha, tulipositisha tulianza kutekeleza wenyewe. Baada ya kuanza kutekeleza wenyewe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika utekelezaji wake mradi huu tuliweza kuupanua kwa gharama zile zile. Tuliongeza, kazi ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa matenki ya lita 500,000 kama jinsi mojawapo tunaliona ambalo halikuwemo katika mkataba. Kazi ya pili ambayo tuliongeza katika mkataba huo ilikuwa ni kuongeza chujio lile la maji na kuwa kubwa zaidi na la kisasa zaidi. Na kazi ya tatu ambayo tuliongeza ilikuwa ni kubadilisha chanzo. Chanzo cha kwanza ilikuwa ni uboreshaji wa mto Iyela, lakini baada ya kubadilisha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipeleka katika chanzo kingine ambacho kilikuwa na maji mengi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi hii imeshafanyika kama unavyoona hapa, ni sehemu ya utekelezaji ya kazi ambayo ilifanyika kwa njia ya force account.
Nimekuja kuona huu mradi, nimepokea taarifa kwa kweli nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu fedha ilikuwa letwa hiyo bilioni 4, tulipata mkandarasi wa kwanza, umesema kajenga kwa asilimia 20, lakini mkawa mnajifunza kuwa huyu atatuchelewesha. Ingawa mlimlipa bilioni 1.4, lakini mligundua kwamba atatuchelewesha, na mkuu wa mkoa akachukua hatua ya kusitisha mkataba ili tupate mwingine competent, lakini mkaamua kujenga kwa force account. Mmefanikiwa kufikisha mradi hapo ulipofika, bado mkabaki na fedha, mmemudu kujenga tena matenki mengine mawili, hili likiwemo. Hii ni hadithi nzuri sana, haya ni maelezo mazuri sana, hongera sana. Na bado naambia una fedha. Kitendo hicho cha kusimamia fedha ndicho tunachotamani watumishi wengine wakawa wanaiga RUWASA na program zao, kwa sababu tunapata maendeleo zaidi. Tulikuwa tumetoa bilioni 4, tungepata watumishi ambao si waaminifu, wangejenga mradi huo huo ambao umechorwa kwenye michoro kwa bilioni 4 hizo hizo, lakini hawa wana bilioni 4 kwenye mradi huo huo wamesave, wamejenga tena matenki mawili zaidi na kuruhusu maji kwenda, na wamejenga chanzo kingine, na bado wana fedha. Kwa kweli hatuna zawadi ya kuwapa. Na kutanua chujio. Ndio nasema hapa mimi sina cha kukupa, ni kukupongeza zaidi wewe na watumishi wenzako wa RUWASA, bila kumsahau meneja wa wilaya ambaye amekuwa akisimamia kila siku na wahandisi wake. Hongereni sana watumishi wote wa RUWASA. Na kwa RUWASA huu sio mradi wa kwanza kuona namna mnavyotumia fedha kwa umakini, kuona namna ambavyo mnasimamia si makini tu, lakini ubora wa miradi yenyewe. Hapa leo tumepata chanzo cha kwanza kilikuwa kinatoa lita kidogo, kupitia fedha ile ile mmepata chanzo kingine na mmepata vyanzo viwili vinatoa maji zaidi ya lita milioni 3, mahitaji ya zaidi ya milioni 5, mahitaji milioni 3 plus, alafu tuna ziada milioni 1 plus 0.8. Haya ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Injinia Kasekenya, kilio chako cha maji kimekwisha. Kimekwisha.
Kwa sababu kama kiwango cha maji kinachohitajika hapa ni lita milioni 3 na leo tunatoa hapa tunazalisha lita milioni 5, maana tuna ziada. Tukuulize, tupeleke wapi mengine? Utafute lugha nyingine. Serikali yako ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndio inafanya mambo makubwa haya. Hongera sana Injinia Kasekenya, mradi wa maji mkubwa huu. Hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Maana sasa nimesifia sana ukutaka nisahau. Kumbe yote ni wewe na waziri wako Mheshimiwa Aweso. Tunawaona. Leo tu nimekuambia usipande tenki, maana kila siku mnapanda matenki kwenda kuchungulia.